فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ikiwa mwanamke yuko katika ada yake ya mwezi, je, inafaa kwenda madrasa? Aljawab, idha kanat almar'atu fi ayami dawratiha ash-shahriyati falaysa hunaka mani'un min huduriha almadrasa, falmamnu'u ala qawli ahli alilmi, ay qawli akthar ahli alilmi, innaha la taqra'u alqur'ana wa la tata'u mushafan biyadayha. Hadha huwa alma'mulu bihi 'inda akthari alulama, wa in kana hunaka qawlun bijawazi qira'ati alquran min ghairi mass almushaf ala qawli. Jawabu ni kwamba hakuna kizuizi mwanamke aliyekuwa katika ada yake ya mwezi. Mwanamke aliyekuwa katika ada yake ya mwezi hakuna kizuizi kuhudhuria katika madrasa. Kilichokatazwa kwa mujibu wa fatwa za wengi katika ahli ilmi ni swala zima la kusoma Qur'ani na kukamata msahafu kwa mikono yake. Hiyo au hilo ndio limekatazwa kwa kauli ya wengi wao, ijapokuwa pia kuna kauli ya kuruhusika kusoma Qur'ani lakini bila kukamata mushaf. Zipo ikhtilafu za maulama katika swala hili la kusoma Qur'ani. Ama kuhudhuria madrasa akajifunza ilmu za dini, akasoma pengine fiqhi, akasoma sira, akasoma ilmu mbalimbali, bali hata akihudhuria akasoma tafsiri ya Qur'an haikatazwi, inaruhusika ahudhurie na asikilize na asome, isipokuwa tu tilawatul Qur'an ndiyo inakatazwa kwake kuisoma Qur'an na si kuhudhuria madrasa. Kwa hivyo madrasa ahudhurie kama kawaida na afanye yale ambayo yanafaa kufanywa, japokuwa pana ikhtilafu, lakini kuepuka ikhtilafu ni aula kuliko kuingia katika ikhtilafu. Naomba Allah mtukufu atupe kila yenye kheri, wallahu ta'ala a'lam.